Ndanasi. Yeah. Maisha ni kupanda na kushuka, mama. Maisha songuo yanabadilika. Maisha kama gari ya kongoloka. Mama kuniacha kisa mimi nyama na chipsi kuku. Vijana wenye mwonekano shingoni mavyeni vyeni, mimi kwa wiki nakupa buku, wao mateni teni. Oh, oh,
Franco Music. Hivi mimi nina nini? Nishapenda kupenda na kupenda, kila sinatesa mimi mpaka naza na kwenda kwa mganga. Ukikosa ulichokipata kumbuka mimi ninakupenda. Ukipigwa na kitu kizito kumbuka mi bado nakupenda.
Habari za saizi Angel?
Salama.
Za hapa?
Salama. Huko ulikotoka.
Huko ni njema kabisa. Ehe. Vipi bwana, maana saizi saa 7 hujapika kitu na umeoga saizi.
Kwani uliacha hela ya matumizi?
Ah, Joina.
Kabe.
Mambo.
Poa mzee.
Uko poa?
Niko poa afu kwako.
Sikuacha hela ya mboga.
Ndio hujaacha hela ya matumizi.
Sikuacha hela ya matumizi wakati mboga nyingi za majani, mafuta yapo, sikuacha hela ya matumizi kivipi?
Hata kama mboga nyingi za majani, mimi nimechoka kula mboga za majani kila siku.
Ah, umechoka? Ndio kilichosababisha wewe uache kupika ukimbilie kuoga.
Wewe Eh, ndio hicho. Kwa sababu kuacha hela ya matumizi.
Haina shida. Wewe si unajifanya jeuri. Ngoja.
Asante Mungu, ni bora nimekukuta.
Karibu.
Vipi nitakaa wapi sasa? Hata kitu hutaki kunipa?
Kaa hapo kama hutaki tembea.
Ngoja nikae kwa sababu nina shida.
Na shida yako.
Bwana, ni mara ya tatu sasa Bwana Joina nakuja kwako kunipatia majibu yangu, hutaki kunipa. Sijajua shida ni nini.
Chuchu chuchu we, leo kuna mgeni ewe chuchu chuchu we, leo kuna mgeni ewe leo kuna mgeni ewe chuchu chuchu we, leo kuna mgeni ewe chuchu chuchu we, leo kuna mgeni ewe chuchu chuchu we.
Odi mganga.
Ah, karibu karibu
Asante. Naweza nikakaa mganga?
karibu kae.
Okay, sawa. Leo majibu yako nakupa mazuri, ila yana masharti.
Masharti gani? Wewe nipe tu masharti, mimi nitayatimiza kwa sababu nakupenda.
Okay, sawa. Sina simu.
Ondoa shaka kuhusu hilo.
Aya. Naomba kesho niletee simu na hela ya matumizi kama utaweza.
Nitaweza. Sasa nitashindwaje kuweza wakati mimi nakutaka mtoto mzuri kama wewe?
Basi sawa, tutaona kesho kama utaleta hivyo vitu.
Mimi nipo serious, nahitaji userious wako ndio tutatengeneza jambo kuwa liwe bora.
Nipo serious, nigei simu kesho.
Kuwa na ahadi ya ukweli.
Kweli sikudanganyi.
Nitakukuta wapi nitakuletea simu?
Nyumbani hapa utanikuta kesho.
Mida ya saa ngapi?
Mchana mchana hivi mida ya saa 7 au saa 8 hivi utanikuta.
Basi ngoja nikajipige pige.
Haya poa.
Nahitaji kuwa mwaminifu.
Uhakika.
Sawa, asante nashukuru.
Haya karibu.
Kijana mpenda vilainishi, mpenda warembo, mpenda vichuchuchuchu.
Ndio. Ndio.
Nimekuona.
Ndio.
Shida yako nishaitambua kijana. Bila kukosea umekuja kufuata dawa ya wanawake.
Ndio.
Huu ndio unaitwa mrembo kijana. Ndio maana alikuwa kwambia wewe kijana ni mpenda chuchu.
Sawa sawa mganga. Sawa sawa.
Kuwa na tahadhari. Masharti yake
Ndio mganga.
unavyoenda kwa mwanamke
Ndio.
utakuwa unapakaa usoni, alafu unaiacha chini ya kitanda ukiwa imefunguliwa.
Sawa.
Hii dawa kuwa na tahadhari kijana,
Ndio mganga, nakusikiliza.
usije ukagusana na mtu yoyote yule, hata ndugu yako au mamako.
Sawa sawa mganga.
Hata kijana wa kiume ukimgusa tu atakufuata, ambaye hujamlenga wewe.
Sawa sawa.
Shika kijana,
Asante mganga. Kwa hiyo naweza nikaenda bila kuacha chochote mganga?
ni maamuzi yako.
Sawa sawa mganga. Na iko wapi mganga?
Weka humo kwenye kinu,
Nashukuru mganga, naweza nikaenda?
Dada samani.
Vipi kaka, mbona unashangaa? Kuna shida gani?
Hamna dada samani, naomba tuongee kidogo.
Sema shida yako.
Ah, dada unajua mambo yako ndio hivyo yani. Sema nini? Niachie namba yako afu tutawasiliana.
Ah, mimi sina simu bwana.
Asante.
unaweza ukaenda,
Nashukuru mganga.
unaweza ukaenda.
Dada una simu kweli?
Ndiyo, sina simu kakaangu.
Dada basi fanya tumalizane hapa hapa afu ndo utajua au?
Tumalizane kuhusu nini?
Ah, dada kusema kwamba wewe uelewi au?
Ningekuwa naye nisingekuuliza.
Sema nini dada? Sababu wewe huna simu, basi nikupe namba yangu afu utatafuta simu hata kwa marafiki zako utanicheki au vipi?
Basi sawa.
Hii hapa dadangu, sema nini? Tutawasiliana au vipi?
Hamna namba. Jina nani wewe?
Asante naitwa.
Sawa.
Nyama. Ah, sema nini? Nilikuwa napeleka mazaga hivi hapo. Sema acha nikutoe hata kamoja.
Ah, nashukuru.
Au hakika.
Ah, poa. Nitakucheki mida.
Kisema safi. Haina noma.
Mili viloyo mwana ndanasi. Yeah. Maisha ni kupanda na kushuka mama, maisha songuo yanabadilika, maisha kama gari ya kongoloka. Mama kuniacha kisa ni minyama na chipsi kuku. Vijana we
Tulia kwanza. Ulikuwa wapi?
Nilikuwa kubeba kuni mume wangu.
Ah, ulikuwa kubeba kuni. Hivyo yani hivyo ulivyo, ulikuwa kubeba kuni. Unataka kuniaminisha mimi niamini kuwa wewe ulikuwa kubeba kuni hivyo. Afu kwa nini upo hivyo wewe siku hizi?
mili viloyo mwana ndanasi. Yeah. Maisha ni kupanda na kushuka mama, maisha songuo yanabadilika, maisha kama gari ya
Karibu.
Vipi?
Safi mama.
Hey, ndo unafanya usafi saa nane?
Ndio.
Kama ulivyonielekeza ahadi yako nimekuja nayo. Kila kitu nimeshika.
Sawa, njoo nione.
Mbona haraka sana? Ni wewe ulinunua au?
Nione. Ya sawa.
Ndio hivyo mume wangu, nilikuwa kubeba kuni.
Sawa, sijakataa ulikuwa kubeba kuni. Kuni yenyewe ni moja tu. Toka asubuhi mpaka saa hizi. Kuni moja. Alafu naniambie tulikuwa kubeba kuni.
Kwani wewe siku hizi mume wangu uniamini?
Nakuamini sana. Ila unaonyesha utofauti. Mpaka toka asubuhi mpaka saa hizi ulikuwa kubeba hizo kuni. Nimepika mwenyewe. Hivi ndo nilikuwa nimeoga, ndo nilikuwa natoka hivi. Alafu ndo unafika saa hizi hapa. Toka asubuhi. Alafu kuni yenyewe ni hii moja. Hebu jiangalie mwenyewe mkao.
Samba moja na simu ile iko wapi?
Mbona haraka sana? Simu nimeikagua, mzigo unalipa huu.
Hiyo hakika naona nzuri, ila nimeipenda. Hela.
Una haraka sana nayo. Unanipenda kweli au umependa pesa zangu tu?
Ndio, pesa ni kila kitu, mapenzi bila pesa hayaendi.
Ako pesa na mapenzi ni njia moja.
Kwa hakika.
Sawa, mimi nakubali kukupatia fedha lakini nahitaji uaminifu wako. So mimi najitoa huko nakuja nakupatia pesa, alafu hapa mimi sipewi kitu chochote na wewe na kuondoa kusema nikuoe. Nakupatia hizi fedha uzitunze, so unazitumia ovyo ovyo. Na mwisho wa siku isije ikatokea unanigeuka.
Hapana mume wangu, nilikuwa kubeba kuni.
Sawa, sijakataa. Ila kwa hiyo tabia unayoenda nayo mimi sijalizika. Habari za kusema utokage asubuhi hapa unafika mpaka jioni, alafu unaniambia eti ulikuwa kubeba kuni. Kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho. Umenielewa?
Ndio.
Ingia ndani.
Chukua.
Asante. Yenyewe ndogo afu na mashati nayo.
Ndogo hiyo, hela kubwa haina change hiyo.
Kwa hela gani? Hey. Haya, nashukuru.
Siwahi cheza na mimi.
Hii hela ulionipa natumia leo leo inaisha. Kwa hiyo kesho jioni niletee hela ya matumizi ya wiki nzima. Nadhani umenielewa. Majibu yako nitakupatia kesho hiyo hiyo ya kunioa mimi.
Sawa, nitashukuru.
Nadhani tumeelewana.
Basi naruhusiwa kuondoka?
Waweza kwenda.
Sawa.
Shika.
Asante.
Kula.
Lakini si kazi ambazo nilikuwa nazifanya, si ulikuwa unaziona?
Sawa mke wangu, uko sahihi, lakini kwangu mimi siwezi nikakuamini kwa sababu unatokaga asubuhi unarudi jioni. Nashukuru mke wangu kama utakuwa umenielewa. Basi sawa. Mimi ngoja nibadilishe kiatu hivi. Mwende msele huko, sawa?
Sawa mume wangu.
Haya poa.
Babe, mbona umechelewa? Nimekusubiri sana.
Babe, samahani kwa kuwa na kazi nilikuwa namalizia kufanya kidogo. Nisamehe mpenzi wangu kama nitakuwa nimekukosea.
Au usiwaze mpenzi wangu. Sema nimekumisi sana mpenzi wangu. Sogea basi. Nimekumisi sana.
Nimekumisi pia.
Ah, nashukuru.
Banandanasi. Yeah. Maisha ni kupanda na kushuka mama, maisha songuo yanabadilika, maisha kama gari ya kongoloka. Mama kuniacha kisa ni minyama na chipsi kuku, vijana wenye mwonekano shingoni mavyeni vyeni, kwa wiki na kupa buku wao mateni teni.
Kwa hiyo posho lako mama. Sawa.
Asante.
Sawa. Wahi basi nyumbani bwana wako asije akakukuta sawa.
Poa.
Huyu mwanamume anajifanya ananipenda sana, ila mimi nataka nimlie hela zake tu, kwa sababu mimi sina hisia na yeye, ila nataka nimpige kizito mpaka yeye ashangae.
Mwana Ndanasi. Yeah. Maisha ni kupanda na kushuka, mama. Maisha songuo yanabadilika.
Kinu cha mizimu, kinu cha mizimu, nakuita njoo. Begi la mizimu, begi la mizimu, nakuita njoo.